Katika kila jambo linalofanyika ulimwenguni, kuna watu hulifanya katika viwango vitakavyoacha watu wengine midomo wazi, kama sio mshangao. Na muda mwingine matukio haya si lazima yawe mazuri, yanaweza kuwa mabaya, lakini yamefanyika kwa kutumia akili kubwa sana. Mfano mzuri unaweza kuonekana kupitia tamthilia kama Prison Break au Money Heist, ambazo waigizaji walionekana kupendwa sana licha ya kufanya vitendo vya uhalifu. Hakuna anayependa kukaa gerezani, hata wahalifu wamekuwa wakihuzunika sana wanapopata vifungo vya muda mrefu, licha ya kuwa walijua hilo laweza kutokea. Japokuwa kuna wahalifu wengine, mageti ya gereza hayakuweza kufungia akili zao, hivyo wakatumia muda wao mwingi kuhakikisha wanakuja na mpango wa kutoroka gerezani. Hivyo leo kupitia Jraww Tz nimekuandalia matukio ya kutoroka gerezani yaliyotumia akili nyingi zaidi duniani. Kabla hatujaendelea, ningependa nikukaribishe kusubscribe channel hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate notification kuhusu video zetu. Namba 1, gereza la Alcatraz. Kwa miaka mingi gereza la Alcatraz limekuwa likisifika sana kwa gereza gumu sana kwa mtu kutoroka, na hii ni kutokana na eneo ambalo gereza hilo lilijengwa. Alcatraz ni gereza lililojengwa kwenye kisiwa kidogo kama mwamba hivi, huku kila upande likiwa limezungukwa na maji. Hivyo haikuwezekana kwa mfungwa yeyote kutoroka kisiwani hapo, kwani hata angetoroka bado angeshindwa kuvuka katika maji ambayo ni ya baridi sana. Hivyo ni lazima maiti yake ingekutwa ikielea juu ya maji. Lakini sifa zote hizi za gereza hili zilikuja kubadilika baada ya wafungwa watatu kufanikiwa kutoroka katika gereza hilo. Frank Lee Morris, John na Clarence Anglin walikuwa wafungwa wa kawaida kabisa katika gereza hilo, ikiwa hakuna anayewafahamu mpaka ilipofika tarehe 11 Juni mwaka 1962, ambapo wafungwa hao walitoroka gereza hilo katika mazingira ya kushangaza sana. Kwa miaka mitatu, wafungwa hawa walikuwa wakitumia muda wa kulala kutoboa ukuta mpaka kwenda kwenye korido ambayo ilikuwa haitumiki kwa muda huo. Baada ya matundu hayo kukamilika tarehe 11 Juni mwaka 1962, walitoka nje ya vyumba vyao na kupanda moja kwa moja mpaka kwenye paa la gereza hilo, ambako pia walitumia muda wao kutengeneza mitumbwi kwa kutumia makoti ya mvua yaliyokuwa yakitolewa kwa wafungwa na gereza hilo. Baada ya kutengeneza vimtumbwi, walivijaza upepo na huo ndio ukawa mwanzo wa safari yao. Kutokana na uwepo wa walinzi ndani ya gereza wanaokagua chumba kwa chumba kujua kama wafungwa wote wapo au wamelala, wafungwa hao watatu walitumia sabuni, toilet paper na nywele zao kutengeneza vitu kama vichwa vya binadamu au tuseme midoli na kuilaza katika vitanda vyao ili kuwafanya walinzi waendelee kujua kuwa hakukuwa na tatizo lolote. Mpango huu ulienda vizuri sana, kwani mpaka kuna kucha ndipo walinzi walipogundua kuwa wafungwa hao wametoroka ndani ya gereza hilo. Licha ya msako mkali uliofanyika, Frank, John na Clarence hawakuwahi kupatikana na mabaki yao hayakuwahi kuonekana. FBI walichunguza kesi hiyo kwa miaka takriban 17 bila mafanikio. Mwisho wakahitimisha kwa kusema kuwa wafungwa hao walikufa maji. Namba 2, Frank Abagnale. Kwenye miaka ya 70 hivi, serikali ya Marekani ilikuwa ikifanya ukaguzi kwenye magereza yao, kwani kulikuwa na madai ya kukithiri kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya wafungwa. Hivyo askari magereza walikuwa makini sana katika kufanya kazi zao, kwani hawakujua nani katumwa kuja kufanya uchunguzi huo. Katika wakati huo huo, kuna tapeli mmoja alikuwa akiitwa Frank Abagnale ambaye alikuwa mzoefu sana kwa kujifanya mtu fulani ambaye siye, mfano kujifanya rubani au kujipa cheo chochote kile. Baada ya mwanaume huyo kukamatwa, alitakiwa kufikishwa jela ili akatumikie kifungo chake katika gereza lililoko huko Atlanta, Georgia. Lakini kwa bahati mbaya, afisa aliyekuwa akimpeleka gerezani alisahau nyaraka fulani muhimu zinazoonyesha mtu husika ni mfungwa halali na anatakiwa kufungwa kwa muda fulani. Kutokana na kitendo hicho kutokuwa kawaida, askari magereza wengi walizani Abagnale ni mmoja kati ya wapelelezi waliotumwa kufanya uchunguzi dhidi ya vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu katika gereza hilo. Baada ya kujua hilo, Abagnale hakuwa mzito, kwani alizidi kuigiza kama yeye ni mpelelezi kweli. Hivyo askari magereza wakawa wakimpa heshima na kumwandalia vyakula vizuri na sehemu nzuri ya kulala.
Katika mawasiliano aliyoyafanya Bagnell alisuka mpango wa rafiki yake ambaye yuko nje atengeneze vitambulisho kuonyesha kuwa yeye anatokea serikalini. Katika siku ya wafungwa kutembelewa, vitambulisho hivyo vikafikishwa kwa Bagnell kinyemela, na baada ya siku kadhaa akawaambia askari magereza hao kuwa alikuwa anahitaji sana kuonana na FBI, na wao kwa kujua kuwa Bagnell ni mpelelezi wakamruhusu aende, huku akifurahi kwa kujua kuwa mpelelezi huyo walimgundua kitambo. Namba 3. Andre, Keith na Matthew. Andre Roger, Keith Rose na Matthew William wanastahili kuingia kwenye listi hii ya wafungwa waliotoroka kwa kutumia akili nyingi kulingana na jinsi walivyotekeleza mpango wao wa kutoroka mpaka wanatoka gerezani. Wafungwa hao wa gereza la Parkhurst lililoko nchini Uingereza waliweza kutoroka nje ya gereza hilo mwaka 1995. Watu hao wote watatu walikuwa wakifanya kazi katika karakana ya jela, jambo lililowapa muda mrefu sana wa kutengeneza vifaa mbalimbali walivyovihitaji katika kutoroka kwao. Kitu kinachofanya wafungwa hawa kuweka historia na kuonekana kuwa na akili nyingi ni kitendo cha kuchonga funguo za milango mbalimbali ya gereza. Unaweza kujiuliza kuwa waliwezaje kutengeneza funguo kulingana na vitasa vya milango hiyo. Wafungwa hawa walitengeneza funguo hizo kwa kuzikariri tu muundo wake walipokuwa wakiziona zikiwa mikononi au viunoni mwa askari magereza. Wafungwa hawa pia waliweza kutengeneza kifaa kilichowawezesha kukata uzio wa gereza kisha wakatokomea mtaani. Lakini jambo la kusikitisha, licha ya akili nyingi walizotumia, watu hawa hawakutumia muda mrefu uraiani, kwani walikamatwa siku ya 4 wakiwa kwenye kijumba wakipanga mpango wa kuiba ndege ili watoroke kuelekea mbali zaidi. Namba 4. Choi Gep-bok. Mwaka 2012, Choi alikuwa na umri wa miaka 50 ambapo alikamatwa kwa kuhisiwa kufanya unyang'anyi. Hivyo, wakati uchunguzi ukiendelea, Bwana Choi akawekwa rumande katika kituo cha polisi kilichopatikana katika mji wa Daegu. Lakini Choi hakuwa tayari kuendelea kukaa rumande zaidi na zaidi. Hivyo, akaamua kujikunja na kupita katika tundu la kupokelea chakula. Walinzi wakiwa wamesinzia, Bwana Choi akafanikiwa kutoroka na kukimbilia mlimani. Asante kwa kutazama video hii. Ili kupata video nyingine kama hizi, tafadhali jiunge na chaneli yetu ya Jraww kwa kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu.